Bwana, balaa ambalo linatetemesha mitandao ya kijamii kwa sasa ni balaa zito ambalo ameweza kulifanya mwanadada Nandy Africa Princess, msanii kutoka nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Bwana, wengi tunafahamu kwamba ubora ambao aliokuwa nao Nandy katika ngoma zake anazofanya ni uwezo mkubwa sana. Ni mwanadada ambaye ana sauti ya pekee yake na sauti ile inaweza ikamtoa nyoka pangoni. Wengi tumeona kwamba ameachia ngoma kali na zimeendelea kufanya vizuri na mpaka right now zinaendelea kufanya vizuri sana. Moja ya ngoma ambayo Nandy ameweza kuweza kumfanya Nandy akaweza kukaa katika nafasi nzuri ni Kivuruge, ambayo Kivuruge ni ngoma fulani hivi ya kimapenzi, lakini mapenzi fulani hivi ya kwamba design fulani kama mtu amechoka na mahusiano ya masurubisho, ndipo ngoma hile ilivyoachiwa ilimfanya watu wengi kuweza kumjua Nandy kwa ujumla. Bwana, kitu ambacho amekifanya Nandy katika mtandao wake wa Snapchat kimeweza kuwastajabisha wasanii wengi wa hapa nchini Tanzania, lakini pia baadhi ya mashabiki wengine wa hapa nchini Tanzania. Nao wengi tunafahamu kwamba Tanzania kuna wasanii wa kike wengi sana, na msanii ukiwa unafanya vizuri kuweza kumkubali msanii mwenzako ni kitu ambacho kidogo kama kinakuwa kina mtafaruku kidogo. Wengi tunamfahamu mwanadada Zuchu kutoka WCB, WC Nenga, mwanadada ambaye anasimamiwa na Diamond Platnumz katika lebo ya WCB na anaendelea kufanya vizuri sana na ngoma yake ya Sugar Sukari. Right now ameweza kumfanya msanii mwenzake kuweza kupagawa na moja ya ngoma zake ambazo ameweza kuzifanya yeye Zuchu. Bwana, tunafahamu kwamba Nandy alishawahi kuwaga na mahusiano na mtaalamu kutoka hapa hapa nchini Tanzania, namzungumzia Billnass Bilnenga, na mahusiano yao hapa katikati akaja kuingia figisu figisu za hapa na pale, mwisho wa siku ya design fulani kama tukaona yamekufa hivi. Ni kwamba mpaka sasa hivi tunamwona Nandy anaendelea kufanya shughuli zake, lakini pia Billnass anaendelea kufanya shughuli zake pia. Bwana, Billnass ameweza kupata skendo nyingi sana mbaya kutoka kwa baadhi ya mashabiki kwamba Billnass ni msanii ambaye anamtegemea mwanamke. Hiyo sio kesi, kesi ni kwamba Nandy ameamua kutoa hisia zake kutoka ndani ya moyo. Inavyoonekana kwamba ujumbe huu haujampointi sana, hakuna habari yote iliyotoka kwamba ujumbe huu umempointi sana Billnass, lakini wanazengo baada ya kuchambua tukahisi kwamba pengine dongo hili ameweza kumtumia Billnass huko aliko limfikie. Bwana, kuna ngoma inofahamika kwa jina la Hasara, ngoma ambayo ameitoa mwanadada Zuchu ambayo iliweza kuachiwa tarehe 22 Novemba mwaka 2020, ambayo ngoma hiyo inaendelea kufanya vizuri sana katika platform mbalimbali na inaendelea kufuatiliwa sana, na ni ngoma fulani ya mapenzi. Ukisikiliza kwa wale ambao wako katika mahusiano, ni mahusiano fulani ambayo yalikuwa na mahusiano ya kafa baadaye ikawa mtafaruku pia, ngoma inofahamika kwa jina la Hasara. Sasa kitu ambacho ameweza kukifanya Nandy the Africa Princess ni kwamba ameamua kuchukua baadhi ya mistari iliyoko katika ngoma hiyo ya Hasara na kuja kuiweka katika platformu yake ya Snapchat, ambako imetumika kama vile kijembe kuweza kutupa upande mwingine kwa wale ambao wana visokoro kwinyo, ameamua kuweza kuwapa ukweli. Bwana, kuna mahusiano ya watu wengi sana, ya wasanii wengi sana hapa nchini Tanzania, tunaona kwamba ni mahusiano fulani hivi ambayo yanadumu, lakini mwisho wa siku yanavunjika. Lakini right now kitu ambacho ukijui na mimi nataka nikujuze ni kwamba mahusiano ya Aika na Lil, kundi la Navy Kenzo, ndio mahusiano ambayo mpaka sasa hivi tunayapa nambari moja, na Mwenyezi Mungu aweze kuyashushia baraka yaendelee kufanya vizuri, na ndio mahusiano ambayo tokea yameanza hayakuwahi kuvunjika na mpaka sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri sana. Bwana, ngoma ya Hasara producer wake ni Mr. LG, ambake mixing na mastering ziliweza kufanyika na Lizer Classic. Wengi tunafahamu Lizer ni msanii producer, amini ni producer kutoka WCB, WC Nenga, na ni producer ambaye anafanya vizuri sana. Bwana, kama una ngoma yako umeirekodi mahali, unaweza ukampelekea Lizer akairekebisha. Hata Estukizi, baadhi ya ngoma ambazo wasanii wengi wanakwenda kuzifanya kwa Estukizi huwa zina mwisho kabisa zinaenda kumaliziwa kwa Lizer, anaweza kuzipiga msasa. Lizer ni master mzuri sana wa kuweza kuirekebisha ngoma ikaonekana kwamba ipo katika nafasi nzuri sana, na ni ngoma ambayo anaweza kuirekebisha na ikaonekana iko vizuri. Bwana.
Ngoma hii ya Hasara ina maneno kuntu ambayo ameweza kuyatumia pale mwanadada Zuchu katika kuiandika, na ilitoka ikawa kama vile baada ya kutoka ilikuwa kama vile ni zawadi kwa baadhi ya mashabiki zake ambao wanaendelea kumsapoti Zuchu, na alitoa kama zawadi tarehe 22 Novemba 2021 na 2020 kumradhi, na ilitoka kama zawadi na watu wengi walipokea vizuri, na ni ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi katika platform, katika digital platform mbalimbali, na zinaendelea kufuatiliwa. Ukiingia katika YouTube unaona kwamba ni ngoma ambayo inafanya vizuri kwa sababu ya maudhui yake ya ngoma ile. Bwana Nandy ameweza kufanya kitu ambacho kimestajabisha baadhi ya mashabiki. Wale ambao wameweza kutembelea katika mtandao wa Nandy wa Snapchat wanaweza wakaona, wanaweza wakaelewa kitu ambacho nakizungumzia. Bwana Nandy amezungumzia maneno, ameweza kutumia maneno haya kuandika katika Snapchat yake. Ameanza kwa kusema tunagombana kwa vitu vidogo, kosa si kosa, unageuka mbogo, huna dogo, una dogo wewe, hunipendi unaning'onga kisogo, punda siendi eti bila magongo, penda zogo wewe. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Nandy katika ukurasa wake wa Snapchat. Nikirudia tena ili uelewe vizuri zaidi, ameanza kwa kusema tunagombana kwa vitu vidogo, kosa si kosa, unageuka mbogo, huna dogo wewe, hunipendi unaning'onga kisogo, punda siendi eti bila magongo, penda zogo wewe. Katika ukurasa wa Snapchat wa kwake Nandy ametumia maneno hayo yaliyoko katika ngoma hiyo ya kwake Zuchu kuweza kuyaandika. Bwana, wanazengo wametafsiri kwamba pengine maneno haya ameweza kutumiwa mtu mzima Billnass ili aweze kumfikia, maana hatuoni sababu ya kwamba Nandy kuandika maneno haya katika Snapchat yake wakati ukivuta background yake ya nyuma alikuwa na mahusiano na Billnass, alafu mahusiano yale design fulani yakaja yakatokea figisu figisu, alafu baadaye design fulani kama yakafa. Kwa hiyo ujumbe huu kuweza kuandikwa katika mtandao wa Snapchat, maneno haya mazito yametupelekea tukafafanua vibaya kidogo kwamba pengine ameamua kutumia maneno haya kumfikishia Billnass huko aliko na mfikie na aone kwamba jinsi gani mwenzake anaumia. Bwana, kitu ambacho kimejiri katika mitandao ya kijamii kuanzia sasa, mashabiki wengi sana wameweza kuzungumzia swala hili la Nandy kuweza kutupa kigongo hicho katika mtandao wake wa Snapchat, lakini pia kuweza kuchukua ngoma ya msanii mwenzake kutoka WCB na kuweza kuiweka pale. Hii ni pongezi kubwa sana, na amefanya kitu ambacho inavyoonekana ana support ngoma za Zuchu ambazo anaweza kuzifanya Zuchu. Of course Zuchu ni msanii mzuri sana kutoka Tanzania na tunajivunia, na ni msanii ambaye anafanya vizuri na right now anaendelea kufanya vizuri na ngoma yake ya Sugar, Sukari. Wakati huo huo Nandy naye bado ni msanii mzuri na anaendelea kufanya vizuri sana. Ameachia ngoma nyingi sana Zuchu katika amini za Nandy katika mwaka huu. Moja kuna ile ngoma ya Dumi ambayo amefanya pia na baba watoto wake, aliyekuwa baba watoto wake, nazungumzia ex boyfriend wake Billnass. Lakini kuna ngoma nyingine ambayo amefanya na King Kiba, ngoma inayofahamika kwa jina la Nibakishie. Lakini right now ameweza kutoa ngoma ya kuweza kumshukuru Mungu, na imekuwa si jambo la kushtukiza sana kwa sababu wengi tunafahamu kwamba Nandy licha na mziki tu ni mtu ambaye muda mwingi huwa anamshukuru Mungu, ni mtu ambaye muda mwingi yuko pamoja na Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ambalo alifanya, kwa sababu alishawahi kuachia ngoma ambayo marehemu Ruge, Mwenyezi Mungu amrehemu, alishawahi kuipenda ngoma hiyo inafahamika kwa jina la Wema Wako, nafikiri kitu kama hicho, na alishawahi kufanya imeshawahi kufanya vizuri, na hatimaye baada ya marehemu Ruge kufariki zilitoka skendo kwamba marehemu Ruge ni ngoma ambayo alikuwa akiipenda sana. Hiko ndo kitu ambacho kimeweza kutrending katika mitandao ya kijamii kwa sasa, na right now ni Nandy ameendelea kuweza kushika headline kuhusiana na swala zima la Snapchat yake ambayo ameweza kuandika ujumbe mzito ambayo inavyosemekana ameweza kumfikishia aliyekuwa ex boyfriend wake.
Kwa sasa ambao wameshaachana, anafahamika kwa jina la Bilnenga Billnass, na kuendelea kusapoti mziki wa Zuchu ambaye anatoka WCB WC Nenga na ngoma yake ya Hasara ambayo wengi ambao wamepata bahati ya kuisikiliza wanaweza wakaamini kile kitu ninachokisema kwamba ni bonge la ngoma na inaendelea kufanya vizuri. Kwangu nimekuwa ni the best, ni ngoma kali kuliko baadhi ya ngoma ambazo nimeweza kuzisikiliza. Bwana, HotChamber ya Msafi Media, lakini pia kama bado hujasubscribe unachelewa, lakini muda bado unao, unaweza kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha utakutana na alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia pale Instagram tunatumia Msafi Media, unaweza ukatufollow ili uendelee kupata update zetu.